Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tulisema miongoni mwa sifa za waja wa Rahman ni wale ambao daima wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na adhabu ya moto wa Jahannam, kwa sababu adhabu yake ikimshika mtu haimwachi na ni makazi mabaya sana ya mtu kurejea. Ili dua zao ziweze kupokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sharti ambalo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hadithi zake, na haya masharti au na hili sharti ambalo limewekwa ili mja aweze kupokelewa dua ni kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kila ambaye anahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Saad bin Abi Waqqas, akasema Saad, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ud'u llaha an yaj'alani mustajaba da'wa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi niwe ni watu wanaopokelewa dua zao. Saad bin Abi Waqqas anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naomba niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili anijalie mimi niwe ni mtu ambaye nikiomba dua Allah anayepokea. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saad, na hili ni jawabu kwa kila Muislam, kwa kila ibadur rahman, kwa kila ambaye anahitajia mahitajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambaye ananyanyua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Saad, ya Saad, ewe Saad, atib mat'amaka, fanya vizuri chakula chako, bimaana kula chakula cha halali, usile chakula cha haramu. Takun mustajaba da'wa, utakuwa ni katika watu wanaopokewa dua zao. Kwa sharti la mtu kupokelewa dua ambalo Mtume alimfundisha Saad na kuwafundisha Waislamu na kila mmoja ambaye anataka kuwa katika ibadur rahman, basi ni kuhakikisha anakula chakula kilichokuwa cha halali, si chakula kilichokuwa cha haramu, kwa sababu chakula cha haramu kinapelekea mtu kuto kupokelewa dua yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan anta ya rajul, anta ya ayuha mraa, anta ayuha shab wa shabba, idha kunta turidu an takuna min dhimni ibadi rrahman alladhina yad'una Allaha wa da'watuhum takunu mustajaba, idhan atib mat'amaka takun mustajaba da'wa. Fanya vizuri chakula chako, kula chakula cha halali, utakuwa ni katika watu ambao wanaopokelewa dua zao. Akhukum Soud Luheta wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.